Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Salama. Mama Salama bwana ametoka kufanya kazi yake kwa Mama Khadija kuhakikisha kwamba anamkomesha Mama Khadija. Mmechoka kiasi hicho mpaka mnaamua sasa kumtolea uvivu yule dada.
Na yule ndo anavyotakiwa. Mama Khadija akibembelezwa sana, akisikilizwa sana, anakuwa anapandia watu kichwani. Ndio maana mimi nimeona bora nimtolee uvivu tu. Na sio yani nimeshamwambia ili sasa hivi mpaka tutahakikisha pia Juma anamleta.
Yeye anasema Juma ametoroka na Khadija, sio yeye, sio makusudi yake.
Wala hajatoroka na Khadija, ni kwa sababu Khadija ndo alianza kutoweka mapema. Ndio maana nakwambia yule kama hajamtoa Khadija msukule yule au kumtoa kafara bahati.
Anasema yeye yule ni mwanae, haitaki huyo muingilie.
Hatumuingilii. Lakini sasa mtoto bwana, usichokijua ni kitu kimoja. Hakiwa tumboni ni wa kwako. Akitoka nje ni wa serikali. Wewe ushaona mtoto anatoka nje ukaambiwa wewe muue pale uone kaujapelekwa jela, si wa kwako? Lakini mbona unapelekwa jela? Kwa hiyo sasa hivi yule mtoto ni wa taifa. Sio wa kwake tena. Wa kwake ni ile kwa sababu kamwandika kwenye kadi la kliniki, wa kwake kwa sababu yeye ndo alienda huko sehemu husika pa kumpata. Lakini kusema eti yule mtoto sasa hivi ni wa kwake amfanye lolote tusiliongelee, hilo litakuwa ngumu.
Na pale wewe ilikuwaje kwaje mpaka ukaenda kumdaka kule sasa?
Yaani nimemvizia sana. Kila kwenye gepu la hizo njia njia zake nimeona tangia afanye lile tukio siku ile, yale mapepe yakamuisha. Sasa yeye ndo akawa anateseka.
Anajificha sasa.
Anajificha daily. Ndio mimi nilipoona huyu bora nimtolee uvivu. Sasa leo nimekwenda kumtoa yeye mwenyewe pale alivyoniona hakuamini macho yake.
Yeye mwenyewe sasa ile habari ya kumchezesha viduku imetoka wapi? Ile ndio imenishangaza.
Yaani mimi sinapendaga tu kumchemsha. Napendaga kumchemsha kwa sababu yeye ni chizi. Unajua chizi unaenda naye kiuchizi uchizi. Yule ana mirogo ya vitu viwili. Akili imerogeka kiuchawi. Pili, yule asichokijua tofauti na uchawi, bangi alizoonja. Bwana, bangi ina ujinga mmoja. Unainunua kwa hela yako, unaivuta kwa vaibu lako, na ikiamua kukucontrol pia inakucontrol. Huo ndio ujinga wa bangi.
Inaanza kukupangia maisha.
Yaani nakupangia yeye kwamba hapa saizi fanya hivi, saizi fanya vile. Huo tu ndio ujinga wa bangi.
Nakupeleka inavyotaka.
Yaani nataka ikucontrol wakati umeinunua wewe, matumizi unaifanyia wewe, na gharama zote za kuhusiana na kile kilevi unakifanya wewe, lakini yeye chenyewe kikiamua kukupeleka. Sasa yule bangi ilikuwa inampeleka. Na bangi haitakiwi ifanye hivyo sababu wewe unainunua kwa hela yako, kwa nini ikupeleke? Yaani ni sawa sawa na pombe. Ukiona maji yamezidi unga, tafuta pikipiki rudi nyumbani kalale. Lakini wewe maji yamezidi unga, unataka ushindane, mama utajikuta unagombana na huyu, utaama kwa huyu utagombana na yule, utaama kwa huyu utagombana na yule, au utajikuta wewe usiku mzima unatembea wewe, sasa ile pombe inakupeleka wewe, sio wewe unavyoipeleka, unaikupeleke. Yaani nimekununua, bado tena unipeleke. Kwa hiyo yule anapelekwa na vitu viwili. Bangi imemshinda akili. Pili, uchawi unawapeleka resi sana, umeshawavuruga kwenye akili, sasa umewaaffect. Sababu huwezi kusema eti hata kama nimemtoa kafara si mwanangu mwenyewe. Wewe serikali itakuelewa sasa ukiamua kukupambania kuhusu mwanao aonekane.
Hicho ndio kinachotushangaza kwa sababu ni siku nyingi hatumuoni.
Na aonekani hata mtaani. So eti kikawaida tu hivi kama tunapiga story aonekani hata mtaani, hata umtafute vipi. Yaani siku ukimgumia sijui labda mzuka. Haonekani afu muda. Afu mama ajali wala nini.
Yeye anaona kawaida tu.
Yaani tena ana enjoy vibaya mno.
Sija kama amemvutisha labda akapata wewe imemweusha sasa anaenda anapeperuka.
Kwa sababu na yule sana kauchizi kake kale aliumwaga. Yaani jamani, hapana. Yaani ni eka eka.
Na hili swala la kumteka mkweo hili limekujaje nalo? Na wewe mpaka ndo unasema nalisikia leo.
Ndio nimesikia pale umuone Salama naye alivyokuwa na usili wake kama mchawi na yeye. Mama mimi naye nimweke kwenye kundi la uchawi, maana ule ni uchawi. Uwezi ukashindwa kumwambia mama yako kitu kigumu kizito kama hicho, kumbe wamekuja wamekuvamia kama jambazi. Tungeenda kukata PF3 sisi. Nini RB mpaka PF3, RB. Tungekata RB pale serikali sasa tungeiachia ifanye kazi yake. Kumbe wameenda kukuvamia kama majambazi. Wamekuja wamekuvamia watu watano pamoja na wewe muhusika. Wamemchukua mume wako wameondoka naye. Kweli wewe umekaa kabisa umetulia umenyamaza tu na sana namsubiria aniletee.
Sio kichawi.
Na wala sio kichawi ni la, yani hivi wamekuja kiafisho sasa ni wenyewe. Hawakuja kimazingara, hawakuja kinini live bila chenga.
Acha hapo, hata Salama naye ana makosa tena makubwa tu. Na ndio maana pale nilikuwa namsubiri pale tumalize pale niende naye na kikao nani, mwambie na kikao na wewe jioni, afanye mambo yake yote, nikae anieleweshe vizuri ana mpango gani. Familia ya mumewe ikija kichwa cha maji tunaibeba na mbeleko gani?
Mama Latifa umeshaongea naye labda anajua ile.
Ninavyokuambia hizi taarifa nimezipata leo na mimi nilikuwa sipo, ndio nimerudi leo. Si unaelewa? Sasa kilichotokea pale, yani wamenichanganya yule. Unajua kanivuruga kwa sababu itafikia sehemu Mama Latifa atatugeuka. Atataka mwanae. Afu wewe unamuelezeaje mama mkwe wako eti mume wangu kaja kutekwa na Mama Khadija kweli? Mpaka leo hujatoa taarifa kwenye vyombo vya sheria. Ah, Salama kanishinda tabia na yeye. Afu wewe si uliniambia unaniletea mume wangu kirahisi rahisi tu. Ndio baba mimi nilikuwa lile jambo bado kwangu halina mashiko sana mpaka nikae chini niongee naye. Nikitoka hapo ndo nikaongee na Mama Latifa. Ili naye nimsikie mwenzangu hizi taarifa alikuwa nazo au hana. Mbona hata yeye sijamuona kuonyesha ushirikiano wowote wa kuja kuulizia vipi. Unaweza kuta labda naye hajui kama mimi. Kwa hiyo inabidi nikaongee naye ili naye anieleweshe. Au mimi ndo nimwambie bwana wewe kuna 1 2 3. Mama Khadija alienda akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo tunafanyaje kumpata Juma? Labda naye atatusaidia ushirikiano. Na hata akienda polisi yule ana haki mwanae. Hasa mimi nikienda hata kama ni mkwe ni ukierere gani? Maana hicho ni kierere.
Na mtu ana wazazi.
Na mtu ana wazazi wake. Sionekana unaingilia majukumu mpaka ya familia za watu.
Ana mke.
Yaani ya kwako za kwako zimekushinda, sasa unabeba familia za watu. Majukumu yao.
Okay, na huu tunaelekea mwisho wa mwaka. Mama Khadija abadiliki kabisa. Tutegemee nini labda? Na mbale mpaka mwisho kabisa nakimbia.
Kiukweli kwa upande wangu, kwa huu mwisho wa mwaka na kuaga na protocol moja tu. Hata kama tusiuendeleze urafiki, ila naondoaga kinyongo kwa watu wote nilokuwa na bifu nao. Napendaga kufanyaga hivyo. Kwa hiyo hata Mama Khadija akubali akatae, kimoyoni nitamsamehe, ila akiendeleza upumbavu wake sitamuacha, mtanichukia tu na mtanisema tu nina kiherehere. Lakini akisema huu mwisho wa mwaka abadilishe maisha yake, basi labda tuone vituko vya watu wengine wa mtaani, kwa sababu mtaa wetu una watu wengi jamani. Hauna watu wa kina Mama Khadija tu, wako zaidi ya kina Mama Khadija, tena ni vichefuchefu zaidi ya Mama Khadija.
Kwa nini inakuwa haina haja mtu ukishamsamehe tena aendelee kuwa rafiki? Kwa nini nitakuwa basi akae pembeni kidogo?
Akae pembeni, kwa sababu ni mtu ambaye atakuja kukufelisha mambo yako. Kama mara kwanza ulijitenga naye kwa sababu ya vimambo vilijitokeza, ataendelea kuyafelisha kwa sababu tayari anajiroho. Ehe, sasa mtu kama yule mita 100. Kama umeenda kupiga kura, ushapiga dole gumba lako lishaingia wino, tafuta mita zako kakae. Au mtu kama huyo saizi yake salamu tu. Za saizi salama imeisha. Kila mtu afanye maisha yake.
Stori nyingi zitaharibu.
Zinaharibu. Yaani sasa ukatia chumvi nyingi kwenye mboga unaharibu mfumo mzima wa chakula.
Ndio Mama Khadija sasa saizi tutegemee kwamba atakuwa mbali na wewe, lakini utamsamehe na ikiwezekana na yeye tuongee naye arekebishike basi, achane na haya mambo.
Yaani mimi ninachosema kumsamehe nitamsamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ameniumbaga hivyo kila mwisho wa mwaka. Na pia na yeye anatakiwa abadilike. Hebu tuwasikie na watu wengine vituko vyao. Hamtaki kuona hata watu wengine wa mtaani, maana tuko wengi, mtaa una moto. Mtaa wa moto. Jamani, watu wana mambo mengi, vituko vingine hata vya Mama Khadija vya kitoto. Lakini Mama Khadija ametubamba, tunamfuatilia yeye kutokana na uchawi wake. Tunamfuatilia yeye kutokana na vijimambo vyake. Sababu yeye ni mtu wa kubadilisha matukio. Every day, leo kachukua watoto wadogo, kesho kama kahamia kwenye makanisa. Yaani yeye ni ule mchawi anayependa kutrend.
Mchawi anatafuta umaarufu.
Mchawi wa kidigitali ni Mama Khadija.
Mchawi mtafuta kiki.
Yaani mchawi yule pambe, na tangia nizaliwe ndo mchawi wa kwanza kumuona ambaye ana mihemko. Mama Khadija.
Pale ulimpangileje kwamba unaenda unampa tu makavu yake au ulipanga upige
Yaani kwanza nilikuwa nampa makavu na kumpiga juu. Ila mimi sasa nina moyo pia wa huruma, ndio hicho kinachonikosti. Yaani pale ninavyoongea naye na vile kanavyojisemesha na ile mikope kaji nikashikashi, nikamuonea huruma
na yale makopi ya kazi gani bwana?
hapo na hapo. Si yule si ndio kwamba mchawi wa kidigitali. Mchawi anaenda kuanga na kope zake. Jamani, mtaani kwetu ni kupambe na kuna vituko.
Mchawi mpya.
Tutauanza mwaka. Tunaenda kuumaliza. Tunauanza, tarajieni kupata wachawi wapya.
Tunaenda kuwaomboa wengine.
Hii
Sikajua labda ndo kashikashi hizi zinaisha tupate vingine.
Inaishaje? Kwa mfano sisi tuna mimi naweza mwenzenu. Mimi friji langu bovu. Yaani tena compressor limeoza. Yaani hapa friji empty.
Na nyinyi mna moto bwana. Na watu hivyo ndio hivyo tu watu wamechagua, kina Mama Khadija wamechagua kuonyesha maisha yao. Kuna watu lakini wakiamua waonyeshe watu huko watakuja kushangaa kwamba
Tena ni balaa. Ndio maana nawaambia ni wapo zaidi ya Mama Khadija.
Mama Khadija cha mtoto.
Mama Khadija cha mtoto, watu wana matukio. Watu wanaokaa na hivyo vitoto vidogo ndio vinajiita vingasti. Mtaani kwetu ni
Wanahongwa mayai dagaa. Dagaa mayai.
hao mabodaboda wanaopenda slope mpaka wanauparanta wamejaa kwetu. Jamani, tuanzeni mwaka na mambo mengine. Tuna habari hivi za mtaani na tuna matukio hivi. Mtaa wetu una moto, kila siku ni bampa tu bampa.
Tupoi.
Yaani wala afu uboi. Wenyewe tunapenda hatari. Mimi ukanipeleke Masaki unafikiri naweza? Saa hizi unitoe hapa mimi ukaniambia kakae Masaki. Wewe mbona dakika mbili kama ni ndoa navunja. Yaani siwezi.
Ndani ya geti.
Yaani nataka huku hapa sasa hivi unasikia mara yule kampiga jiwe, yule kampiga mwenzi, kisa nini? Oh, kanisukuma. Mara yule si kafanya nini? Mara wale pale wamechambana kwenye saluni yao inaitwa saluni ya Mama Kimbo. Eka mara yule si wamefanya hivi, yani hatari.
Na watu wanashangaa kwa nini nyinyi huko hamuishiwi vitu? Yaani hamuishiwi jambo jipya kila siku mna jambo.
Hatuishiwi kwa sababu mtaa wetu una watu. Ukiuangalia hivi unaweza kusema hapo bondeni ni padogo, lakini kuna vijijumba vimejaa.
Staili ya usherekeaji wa mwaka unapoisha na kwanza kuna staili gani?
Mwaka unavyoenda ukingoni, tarehe 31 kuna kempu letu hilo kubwa pambe.
Pale tarehe 31 kesho mpaka kempo
Ehe, linazinduliwaga tarehe 31.
usiku au saa 2 saa 2 saa 6
Ehe, usiku hiyo tena hiyo saa 6. Yaani mziki unafungwa mapema. Kama fanya unaona tarehe 30 ndio jukwaa linawekwa.
we
Alafu jukwaa lile hilo, jukwaa kama la EFM huko. Bonge jukwaa linawekwa pale tarehe 31 yenyewe sasa ile ndio pambe. Hiyo watu hawalali. Unaona tunavyopiga hizo ruti. Kama vile unasajili line, umetoka umeenda kempu hili, umerudi unaenda kempu hili. Yaani wewe una kazi ya kubadilisha makempu kwa sababu kote kote kuna raha. Alafu kote pambe. Ingawaje hilo moja hapo ndo linaletaga watu, tunaletewaga wasanii kidogo mbalimbali.
mnalipia.
Ah, una ulipi? Mchawi macho yako tu. Na unapoteza usingizi.
Sasa wasanii wanatoka
Wanajiandaa wenyewe, wamejipanga. Wako vizuri.
wanakuja kuimba wao wenyewe
Wanaleta wasanii. Sema sio wale wasanii wakubwa kama Diamond. Tunaletewa hapa nyalo wasanii mavi, Harmonize anaweza kaja sehemu kama hii.
kama Harmonize.
Alikuja Tabata shule tu kaja kutukolea kifua chake kaondoka. Tadhani alikuwa anataka tumpe dawa au kitu gani. Anakuwa tunaletewaga tu wasanii wa Sengeli jamani, sijitrendishe. Wasanii wa Sengeli unajua ndio cheap. Wale wa size yetu. Hawanaga bei. Kaja sana show yake kubwa 50,000, kama mtachukia mtajijua wenyewe. Kwa sababu huwezi kuja kwenye kempu kalipo 200,000 we, hatunaga hata hela.
Sasa hiyo 50,000 inatoka wapi?
Anapewa tu ile ya maji.
Nani anaitoa?
Inatolewa pepe kwenye kempu.
Ilo kempu nani anatoa hela?
Wana kempu na baniseme. Wana kundi lao na ndio wenye kempu yao, wana michango yao mikubwa. Unaweza kuta labda kempu lina mchango 70,000 kila mtu. Zikikusanywa 70 10 si nyingi. Aya, na sisi tukitokea vishikwambi wale wa okoto 10,000 10,000 zetu zikikusanywa zile nazo zikiwekwa pale, mzigo umeongezeka.
Na yule msanii wenu aliyekuwaga na anatembea na Mama Khadija yule wanaimba.
Msanii.
Wakatolewa sijui na mama yake Manyoka Manyoka. Mama yake Freemason.
Okay, yule naye anatupigaga tu kelele afu hata kwenye kempu hajawahi kupewa hata nafasi. Yaani hana nyota kama mama yake. Si huyu Hassan? Hana nyota kama mama yake. Anaishaga tu kuimba kwenye vishughuli vya watu huko.
Kwenye kempu apewe nafasi.
Ape yule sababu yule si unajua yule hapa sasa tumeingia kwenye mambo mapya. Yule ni Chadema.
Tena kuna mpaka vyama.
Sasa sisi lile kempu letu pale limetawaliwa na viongozi wanatoa wa serikali wanatujali. Umeshanielewa? Sasa yule mtoto anakuambia mimi siimbi kwenye nini nini. Ule ni upumbavu, anafeli, anachelewa kutoka yule. Kwa sababu yeye anajiweka kwenye vyama ambavyo anachelewa kutoka. Sasa hivi vyama hivi chama kinacholea na tunacholelewa nacho ndio chama kinachosaidia wasanii wadogo wadogo wasichokijua. Sababu yule angekuwa anapata gepu la kwenda kuimba kwenye kampeni zetu, angekuwa yuko mbali.
Mimi na nyinyi huku kuna mpaka mambo ya siasa siasa.
Usiwe na siasa.
Nyie kwa mpoi popote.
Yaani huku sisi tuko kote kote tunaitwa Simba Mbalala. Maana ukienda kwenye hiyo Chadema hiyo ndio imetulia, lakini nipo.
Mpo.
Ukija kwenye hiyo ya kawaida tupo. Yaani unabaki kila sehemu nyewe mpo. Mkiitwa mpo. Mkienda kanisani kuna shughuli jukwaa limefungwa la kanisa hapo nini wanaotangaza tangaza.
Kanisani.
Umeenda kusimama hata ulichokifanya pale kwenye mikutano ile.
Mpaka kwenye kanisa.
Unajikuta umesimama, haya unasikiliza nini ya dini.
Mikutano ya dini. Vigodoro mpo.
Ukisikia muadhara upo. Jamani we, ukisikia kuna mkesha pale kuna shughuli upo. Yaani wewe hujulikani uko wapi, kila sehemu upo.
Okay, kwa hiyo tunasherekeaje mwaka? Ndio hivyo.
Mwaka ndio hivyo. Kwa sisi kama sisi majumbani kwetu tarehe 1 ndio siku ya pambe, tarehe 31 karibu.
Karibishe basi.
Kwani mimi sina cha kukaribisha mtu? Karibu.
Tuje tusherekee.
Tutakajaliwa tunasherehekea.
Tuje tusherekee mwaka live si tuone.
Ila pale lazima vitu vingumu viwepo.
Tena.
Kama choice ya. Huwezi kusherehekea ukiwa umekaa tu hivi, utajikuta unasema unaanza kukumbuka mambo yote ya mwaka jana ya nini? Pale unatakiwa ufomati ubongo kwa mambo ya mwaka jana, ukumbuke mwaka unaoanza, je, Mungu atanitendea nini kwenye mwaka huu?
Mwingie upya. Mwingie upya mwaka.
Na Mungu akwambie kabisa, jamani, huu ni mwaka mwingine. Mungu atakufikiria kwa vipi? Maana unajua kuna wengine mwaka mpaka umeisha hamna cha maana tulichofanya. Kwa hiyo lazima ukae kwanza utafakari. Ikifika saa 6 kasoro ingia ndani mwambie Mungu, mwaka mwingine unaanza. Mimi umeniweka kwenye kundi gani tena? Hili lila kulialia au umenitoa huku unanisogeza sehemu nyingine?
Okay jamani, ndio tunamaliza hivyo na Masalama. Masalama anatoa ushauri wake kwamba jamani, inapofika pale saa 6 kaa ndani hata robo saa tu, hata dakika 10 tu.
Mungu anaga mbwembwe, haongeagi muda, hataki uongee naye muda mrefu. Kwani umchoshe? Ana mambo mangapi? Wote tunamlilia yeye sisi. Kwa hiyo kuna saa tumia hata dakika 5, 15, jinsi wewe kwa jinsi Mungu atakavyokubariki. Ingia ndani mwambie Mungu, mwaka huu unanitoa kule, unaniweka sehemu nyingine, na mimi watu wanisujudie, na mimi watu wanikubali. Mungu pale atatupa majibu jamani. Usikae tu unashangilia sasa kasoro. Sasa umeenda kuongea na Mungu wako au unataka kuleta mambo ya mbwembwe sasa kasoro, hai ikifika hai imeshafika. Hujaongea na Mungu wewe. Huna ulichomwambia Mungu wako. Wewe umekaa tu unatrendisha saa 6 kasoro, afu upige tu kelele, upige debe, mwisho wa picha ukamatwe. Maana siku wanamwagikaga wazee wa pamba. Hii za ushangaa kukotu zimeshushwa roba mbili.
Sasa tatizo lenu mnaleta fujo sasa.
Matukio nao panya barabara ndio hiyo siku hata wanapotokeaga. Wanavyojua kututibuliaga mambo. Hawatupi hata la kutembea na simu zetu.
Ndio maana wazee wanakuja kuwalinda sasa.
Wanatulinda kitu sasa kuna saa wanapishana nao. Panya barabara kapita huku, mzee kapita huku. Basi eka eka. Ukipita na kisimu chako mara roba tu unampa tu, oya shika, mambo asiwe mengi. Ukiona mtu kakukaba mpe, kwa nini akuchane mawembe, mavisu? Mimi mwaka jana nimeshuhudia mtoto anapolwa pikipiki hivi kwa macho yangu. Anashushwa. Kilichomsaidia ni zile kelele kidogo ndo kimemsaidia. Na yeye kwa sababu ile pikipiki la dei wako, afikiri ingekuwa la bosi wake ulizangefia pale. Kalipambania ndo kalipata, na vile vile alivyo wakati wanataka kumshusha kwenye pikipiki aliwahi kuchomoa funguo afu akaurusha mbali. Na maana wale pikipiki tayari lishajiweka ile loki, haiwezi tena kufanyeje? Kuendesheka, watakimbiaje nalo? Ah, panya barabara wabaya sana.
Mnakuwaga na malengo ya mwaka ile kwamba tunaanza mwaka lazima uweke malengo mwaka huu nitimize. Vipi yametimia mwaka huu?
Ndio maana nakwambiaje, ndani ya dakika 15 unatakiwa uongee na Mungu, au hata leo hata kesho, ili maana ile siku unaweza kukaa kweli umesahau kuongea na Mungu afu ubongo ukazima data.
Mapema tu unaweza
Unaongea na unamwambia Mungu, mwaka ule, mwaka huu mpaka leo hii namaliza, sina cha maana nilichokifanya. Hebu mwaka huu niweke tofauti na wengine. Nifanye niwe wa tofauti. Nifanye niwe waazi, wa high quality na mimi nionekane. Watu waje waniombe hata hela. Maana saa nyingine tunaenda kuombaga wenzetu hela wanatuona vipi hawa? Hebu nifanye na mimi mwaka huu na mimi niombwe basi. Na mimi na hamu ya kuombwa hela. Hata za kuwakopesha tu.
Tunamaliza hivyo na Masalama. Tafadhali subscribe, tunaelekea kufunga mwaka na tutakuwa pamoja live.